Mje vipenzi vyangu, msogee kwenye kiringe cha umbea taimu hii, wakati huu, muda huu, na Madam Mswahili, Madam Mipasho, sogeeni kwenye kilinge cha umbea, tujadili, tudiskasi yanayoendelea huko kwenye media, huko mitandaoni. Jamani vipenzi vyangu, kumekucha, umbea ni afya, umbea ni akili, umbea ni uzima, kila kitu yani. Yaani umbea umebeba for everything. Kila kitu unachofanya kinahusishwa na umbea. Usiwe muongo na wala usikatae. Katika maongezi yako, stori zako, ina maana unataka kuniambia kutwa nzima. Au ongei umbea wewe au hausikilizi, basi umbea uko hivi. Kama hujauongea wewe basi utausikiliza. Kama hujausikiliza basi utausikia. Na ukishausikia tu hata watu wanasema, na ukisema yani hao wanamteta mtu fulani wa mbea, basi na mwenyewe pia mbea umeingia kwenye kundi la wambea. Upo nyonyo? Basi bwana, kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Yaani gusa alama yako ya kengele, mimi nikiposti video wewe inakuwa wa kwanza kukufikia. Ni huzuni. Ni huzuni. Ni huzuni mkubwa, mzuni, huzuni, huzuni uliokuwa juu juu. Huzuni uliokuwa hot hot. Ninaposema huzuni uko juu juu, uko hot hot, na maanisha, sijui mnanielewa. Hai Mwajuma Juso shoga yangu upo. Yaani huzuni, huzuni, huzuni ya hali ya juu. Sipati kukuambia, sipati kusema. Unaambiwa huko mambo kia kia, mambo ngai ngai. Mambo alikuwa yashaanza kupoa tayari, kuna kidudu mtu gani sijui kaingia baradhuri gani huyu wa motoni. Kaingilia kati, unaambiwa kutindinganya mambo, kutibua mambo, mambo yalishakaa sawa, mambo yalishakaa vizuri. Yes, sijui katokea wapi alipokutokea, kakurupuka kama chafya kwenye pua, kuja kuharibu mambo. Kwani nini? Kwani mbona mnamwandama sana huyu dada wa watu? Hivi mnajua Zuchu ni mtu mzima, miaka 30 sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, kashatoka kwenye ubinti anaenda kwenye umama. Isipokuwa tu ana mtoto na umri wake kavia kwa sababu labda ndo hayo maradhi yake, sijui ya moyo, sijui ni nini, Anaelewa kile kitu mnachokifanya. Kwa nini mnamwandama namna hiyo binti nani nini dada wa watu? Kwa nini? Maneno nakwambia. Juma unamwandama Zuchu kama mke mwenzio? Au kaka yetu alishawahi kukuweka siku moja? Kwa nini lakini unamwandama Juma? Si wa kiume ndugu yangu, uko strong, umekaza. Hizo habari za kike za nini? Kwa nini unamwandama udada? Hana la, yuko Dodoma huko anamshangilia Mama Samia, lakini nakwambia moyo wake juu juu. Dada wa watu bwana Zuhura unaambiwa kaandika barua kumshtakia kiongozi, na hiyo barua kaamua aiweke hadharani. Kaiandika lakini kaweka hadharani. Sijui unanisoma, kwa sababu anasema Nasibu kashamshtakia sana kuhusu media yake na watu wake, jinsi wanavyomfanyia, wanavyomdhariri kwenye mitandao, kumdhalilisha, hasa kipindi gani cha mashamsham. Kashamshtakia sana Diamond, bwana Diamond akishtakiwa anasema, we bwana achana nao, we Zuhura naye unapenda kuongea, we bwana naye umezidi bwana, we wakaushie, sijui ni nini. Si unajua zile wanaume hizo tabia mnazo, msipinge wala msiruke, tunawajua. Sisi tunaishi na nyinyi na tunawajua tabia hizo. Tukiwashtakia majambo mnatudharau, ila vijana mke vyenu vya nje vikishtakia mnavisikiliza. Tabia hizo mnazo, tena mnazo nginja nginja. Kwa hiyo bwana Diamond, bwana Nasibu alikuwa kila akishtakiwa anayapuuza mambo ya Zuhura. Ikabidi Zuhura aandike barua kufuata utaratibu. Kaandika barua kutoka kwenye Mupenzi mpaka kuwa kwenye usanii. Ikabidi amshtakie kiongozi wake na aweke hadharani kipindi cha mashamsham kinachoendeshwa na kina Juma Lokole, kina nani hao? Kina mkera sana Zuchu kutokana wanamuongelea sana, wanamdiskasi sana, wanafanya nini sana, wanamdhalilisha sana. Ndio ikaibuka maneno mengine mitandaoni. Watu wanamuona mtoto Zuchu king'ang'anizi, anang'ang'ania, kwani siamwache huyo Diamond? Zuchu mimi mwenyewe pia naunga mkono. Ndugu yangu, ukiona maji yamefika shingoni acha. Huyo bwana gani bwana asosikia? Bwana ukimwambia haelewi, bwana utakachomwambia mbele anapeleka nyuma. Bwana yuko juu juu, yuko huko na mambo yake, hana habari, hana time. Halafu kingine, kama huwezi kumwacha huyo bwana, unaona maji yamekufuka shingoni, bwana unampenda, huwezi kumwacha na maji yamekufa shingoni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu tu wa pembeni, wafanyakazi wake na watu wengine.
Ushanielewa? Kuna option mbili za kuchagua Zuchu. Wewe una akili timamu, sio mtoto mdogo, sio kila siku kaa tunafunda mwali wa miaka 14 au mwali aliovunja ungo leo. Wewe mtu mzima unajielewa, miaka 30 una upo. Kuna option mbili uchague. Kama kweli unampenda mwanaume wako hutaki kuachana naye, basi ziba hiyo misikio yako hiyo, chukua mipamba au chukua vipande vya vitenge, sokota, ziba kwenye masikio yako. Hayo maneno yatakayoongelewa na waja fanya kaa uyaoni wala uyasikii. Lakini unavyozidi kujibizana na waja unazidi kujizalilisha, alafu utazidi kuumia na utaumia zaidi ya hapo. Mimi nipo hapa nimekalia kiti. Utazidi kuumia zaidi ya hapo, na usipoangalia pia ubwana utampoteza na mambo ndio yataishia hapo. Kwa sababu hakuna watu wanaojua kuvunja mapenzi ya watu kama waja. Hakuna watu wanaojua kuharibu mapenzi ya watu kama waja. Sijui unanisoma. Kwa hiyo kama kweli bwana wako unampenda, mwanaume wako unampenda, unataka ufike hatima ya ndoa, ziba masikio yako hiyo, ziba masikio yako usiyasikilize ya watu. La, kama umpendi huyo bwana basi pambe tu, fanya unachofanya. Lakini kama kweli unampenda huyo bwana, ziba masikio yako. Kwani shida nini? Kwani kitu gani? Wanakudhalili, wanakudhalili nini? Babu wamezaliliwa watu wangapi na wako kaburini saizi huko, wengine wako hai wanadunda wanakula maisha. We nini bwana Zuchu wewe? Unajifanya kama mtoto mdogo, mara uandike barua, uhahe, uwajibu. Unavyowajibu ndo wanazidi kukupanda kichwani. Yaani nikwambie, heshima unaitengeneza mwenyewe na heshima unaibomoa mwenyewe. Kama wewe mwenyewe unashindwa kujiheshimu, kuwajibu jibu watu ovyo, basi usizani kama wao watakuheshimu. Na wao watakuzoea, watakuona sijui kaa nini. Kama mtoto ukizoea kucheza naye mpira kila siku, atakuona wa kawaida na atakuja mcheze mpira hata siku uko mbele za watu na wageni. Upo nyonyo. Lakini kama mtoto ukiwa hujazoea, hujamzoesha mazingira yao, naye ataogopa, atakuheshimu, atasema baba yuko na wageni au mama yuko na wageni, siwezi kumsogelea. Lakini unavyojitengeneza ndo vinavyokuwa. Unachopika ndugu yangu ndo utakula. Sijui unanisoma na kunielewa? Yaani utakachokipika ndo utakachokula. Habari ndo hiyo. Haya, mashemeji ndo kama wawili Kadomomo anaojua, anaulizwa, anafanywa interview, anaulizwa kuhusiana na Zuchu na Diamond, sijui kuoa. Anajibu, oh, mimi kila siku nasema kama Mungu hajataka jambo haliwezi kuwa. Usione sisi tunaoa, ukiona hivyo Mungu kataka. Kwa hiyo wewe usiforce Mungu labda hajataka. Maneno gani ya kuongea sikumkatisha tamaa huyo Zuchu kuona kwamba hatakiwi na bwana mpaka na mashemeji. Mashemeji mna nini jamani? Ricardo Momo una nini ndugu yangu? Mwacheni, waacheni watu na penzi lao jamani, washindwane washindwane wenyewe. Kila siku nawaambia watu wakishindwana kwenye mahusiano waacheni washindwane wenyewe, msitie midomo. Mnatia midomo ya nini? Midomo ya kazi gani? Mahusiano ya watu walianzisha wenyewe, waacheni washindwe wenyewe. Hata nyinyi watu wa mitandaoni waambia wenzangu vihedenswede vichwa panzi, mna nini? Acheni washindwane wenyewe. Zuchu kamshindwa Dai, Dai kamshindwa Zuchu, kila mtu abebe mabegi yake, talaka nginja nginja, mabegi mkononi, hea hea kia kia, kila mtu anakimbilia kwake. Lakini hivyo mnavoleta pambe, mnataka kuwaachanisha watu waachane kwa ajili yenu nyinyi, kina Mwajuma Juso, sio kweli. Waacheni watu washindane wenyewe. Nyie nini? Kitu gani? Kielele gani? Kiedenswede gani? Mwisho wake siku watu waje waone kweli hiyo kabla Ramadhani, sura ziwashuke ziwe ndogo kapilitoni. Mtasema nini? Mtaanza kumsema sasa, umemuoa huyo, utajuta, umeacha watu na akili zao, umeacha watu na akili zao. Huyo hana akili na matibu kichwani. Huyo kichwani kabeba tope, hajabeba ubongo. Embu acheni mahusiano ya watu yajiendeshe yenyewe automatically. Na wewe Zuchu kwa unamtaka bwana, ziba masikio. Umtaki bwana, shoga yangu, endelea kuyasikiliza. Mimi nipo hapa, unaachwa mchana kweupe, nginja nginja kia kia. Kwanza mwanaume hapendi maneno, mwanaume hapendi kelele. Hivyo unazidi kupiga kelele mitandaoni na kumpigia yeye kelele ndani ya kirudi, shoga yangu unaachwa kweupe. Mimi nipo hapa.